Jamani Watanzania wenzangu wote waliokuwa wasanii na wasiokuwa wasanii, naomba msaada wenu wa hali na mali niweze kupata mafanikio ya safari kwenda kufanya matibabu yenye mafanikio pia huko India.
Yes.
Asanteni.
Sawa sawa.
Namuomba nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano?
Yes. Ujumbe kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa wa shirika la Wambea duniani. Yani kwenye hiki kipindi waga akosi kuangalia yeye na First Lady mke wake. Ujumbe wowote kama labda anatuangalia sasa hivi.
Mimi kikubwa cha kumwambia rais wangu ninayempenda, mtani wangu, kwamba uzi ni ule ule tu, kazi na sio kingine. Tufanye kazi kwa bidii, hata kama sitatoka duniani humu, lakini kazi ndio hiyo, ndio taa yetu. Tumefunga kwenye shingo hapa, taa iko mbele, yaani kazi kwa bidii watu. Mheshimiwa, usiache kunisaidia, nisaidie sana, umwezeshe huyu Steve tuweze kuondoka kwenda huko kwenye macho ya watu. Asante mheshimiwa.
Basi sawa, ngoja tukuache upumzike. Pole sana, pole sana, dua zetu zipo nawe. Pole sana mzee wetu
Nilikuwa na bahati kuongea na Shiladu, lakini naumwa.
kabisa. Najua unatukubali sana sisi vijana wako bwana. Pole bwana, Mungu atakujali, usijali. Sasa Steve, kabisa inshallah. Tuongee hapa hapa. Sasa hivi ni nini kinamsumbua mzee?
Mzee anasumbuliwa na nyonga.
Ah, okay.
Nyonga inamsumbua sana na alifanyiwa operation mzee, na bahati mbaya ile operation yake inatoa maji. Kwa namna moja ama nyingine mzee anahitaji msaada wa Watanzania. Na sio msaada tu wa fedha, bali hata maombi nao ni msaada ule. Maombi ili aweze kuinuka, na tunaamini maombi yana nguvu sana kwenye jamii ambayo tunaishi na kwenye hii dunia ambayo Mwenyezi Mungu wote alituleta.
Ni kweli kabisa.
La kwanza mimi kama ndio mratibu wa safari yake yote, namwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu Kassim Alhaji Majaliwa, Mama Samia Hassan Suluhu, wabunge pamoja na spika, pamoja na miamala yote ya mihimili yote ya nchi
Ya nchi. Yes.
na makampuni. Majuto ameanza sanaa. Tunapoizungumzia sanaa ya Tanzania, kuna ramani ya Majuto inaonekana kabisa.
Kabisa, amefanya kazi na makampuni mengi tu.
Amefanya kazi kubwa sana. Tunaamini makampuni makubwa ambayo leo hata ukipita njiani kwa dakika 2 huwezi kumkuta Majuto hajapita kwenye bango, huwezi kumkosa King Majuto.
Kwenye bango sana. Yes.
Kwa hiyo tumeonelea kwamba hii mambo ya kuficha malazi, kifo kinafanyaje, kinamuumbua mtu. Kwa tumekubaliana kwamba Majuto na hospitali hapa na madokta wamekubali kwamba Majuto anatakiwa akatibiwe India, na anatakiwa next week aende India akatibiwe. Kwa maana hiyo tumeomba kwamba wadau, ndugu jamaa na marafiki na wale wote ambao walifanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana Majuto alikuwa anapewa kazi zile alikuwa analipwa, lakini sasa hivi yupo kwenye huduma ambayo inahitaji msaada zaidi.
Zaidi. Yes.
Kwa taifa letu la Tanzania tumetengenezwa toka enzi za Mwalimu huko, tumetengenezwa sisi wote lazima tusaidiane kwa namna moja ama nyingine, na hii ndo inayofanya ramani ya Tanzania kuwa kubwa na kuwa tunashikamana.
Nyingine. Yeah.
Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya kwenye jamii ya leo, hata ukiondoka wewe leo, uwe umejenga nembo yako, uwe umejenga huruma yako kwa Watanzania. Kipaumbele cha kwanza ni ibada. Kipaumbele cha pili ni msaada kwa jamii, kujitoa kwa watu, sio lazima kwa Majuto tu, kuwa pamoja na nani ya watu.
Kama Shiladu tunavyojitoa.
Hii tasnia ni ya kwangu. Nikisema ni ya kwangu, nimo na mimi. Kwa hiyo kama na uwezo wa kumsaidia Majuto, eti nikae pembeni kwa sababu Majuto?
Ndio.
Hapana. Nataka kusema kwamba siwezi kuwa kipaumbele kukaba, siwezi kuwa kipaumbele kufanya vitu vya kipumbavu ambavyo vitaniharibia sifa yangu, lakini nitakuwa kipaumbele kuisimamia tasnia.
Sasa.
Kama iko chini ipande, kama iko juu iendelee kushamiri. Nitakuwa kipaumbele kuhakiki wazee wetu kama hawa au wasanii wenzetu ambao labda wametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ikitokea. Nitakuwa kipaumbele kuwahifadhi sehemu yao Au nyumba yao ya milele.
Milele.
Nitakuwa kipaumbele kuhakikisha mzee Majuto anasimama kurudi tena kuwapa furaha wa Tanzania, kurudi tena kuwapa furaha familia yake, kurudi tena kupeperusha bendera ya mkoa wa Tanga na bendera ya taifa kiujumla. Na kwa namna moja ama nyingine, labda nitoe ratiba. Mzee Majuto anahitaji kwenda kutibiwa India.
Ambayo gharama yake ni shilingi ngapi?
Gharama yake ni dola 10,000 ambaye tumeongea na madokta baadhi wa India kule.
Sasa.
Mzee Majuto tayari hapa kasharuhusiwa. Kwa hiyo hapa tupo katika mihangaiko mzee Majuto wa kupata visa, tupo katika mihangaiko mzee Majuto wa kuondoka yeye, mke wake na mtoto wake kwenda mzee wetu akatibiwe kitu kinachomsumbua kama milioni 20 na something.
Sawa sawa. Dola 10,000 ni sawasawa na milioni 20 na eh.
Umeshanielewa?
Sasa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kwa niaba ya Watanzania, wewe, mimi, kaka, mjomba, anko, tunaotizama Shilawadu, tuamke sasa. Taifa hili litajengwa kwa kusaidiana.
Sawa sawa.
Taifa hili litajengwa kwa uangalizi wa kusaidiana. Twende tukamsaidie mzee Majuto, tuache longolongo. Mzee atasimama. Asante.
Sawa. Tunajua hizi ndio kazi zetu bwana.
Haina shida.
Yeah.
Bwana, mimi chuo kwenye shida
Au vipi eh?
ni mzee yangu kwenye shida.
Mzee Majuto, mambo ni moto, ni hivi.